Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze na mimi kuchangia hotuba hii ya bajeti muhimu sana hii, bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Kwanza ni kupongeze Mheshimiwa Waziri na naibu wako kwa kazi mnazofanya, lakini kipekee niombe kushukuru kwa jambo moja kubwa ambalo limefanyika, kuanza ujenzi wa barabara ya Laela Mnokola kwa kiwango cha lami ambapo tayari pesa bilioni 3 zimefika na shughuli imeanza. Lakini nataka niongelee kwa umuhimu wa pekee juu ya barabara hii. Barabara hii target ni kujenga kilomita 66 ambazo zinaunganisha jimbo la Kwela na nchi jirani ya Zambia, kwa maana pale Mozi katika province ya Mbala. Barabara hii ina umuhimu mkubwa. Hiki kipande tulichoanza ni kidogo sana. Maana yake hapo tunapofika pale Mnokola ni kilomita chache. Sasa ili tuweze kuwa na impact na tukaona hii barabara itasaidia uchumi wa jimbo la Kwela na mkoa wa Rukwa kwa ujumla, kuna haja sasa serikali mje na mkakati wa kuendeleza hii barabara ili kafike pale mpakani Zambia. Nasema hivyo kwa sababu gani? Sababu yangu ni kubwa na ni ya muhimu kwamba tuna boda yetu ya Tunduma, ameiongelea dada yangu hapa Fiao. Ni boda ambayo inapokea mizigo mingi na imefikia mahali imekuwa imezidiwa. Sasa kitendo cha kutengeneza barabara hii tutaweza kuongeza ile spidi ya mizigo ile iliyo Tunduma tukaipitishia kupitia Laela, kupitia jimbo la Kalambo na baadaye kupitia Zambia ikafika kwa urahisi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hii barabara hii ni ya kimkakati kabisa na barabara hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Namshukuru ameanza kuitekeleza kwa vitendo na hivi ninavyoongea wakandarasi wako site. Cha msingi focus yetu juu ya barabara hii tuhakikishe inafika kwenye nchi jirani ya Zambia. Tutakuwa hapo tumefanya ufanisi mkubwa ambao utakuwa na tija kwenye uchumi wa mkoa wa Rukwa. Lakini jambo la pili nataka niongelee barabara ya Muze Ntendo. Tayari ilitangazwa tenda tangia mwezi wa 7. Navyoongea hivi ni mwaka mzima. Na katika swali langu la nyongeza juzi nilikuuliza waziri kwamba kwa nini huyu mkandarasi mwaka mzima hajaripoti site, na tayari mkataba kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana alikuwa amesha saini mkataba wa kuanza hiyo barabara. Maana yake mwaka mzima mtu ana mkataba mezani lakini kazi hajaanza kufanya. Madhara yake ni yapi Mheshimiwa Waziri? Itapelekea huyu mkandarasi siku anafika site mkataba umesha expire na baadaye tunaanza kupigwa interest ambazo hazikukusudiwa kwenye mradi huu. Nikuombe sana, barabara hii ni muhimu sana na ndio inachagiza mapato kwenye halmashauri yetu ya Sumbawanga DC. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mkandarasi aende kuripoti site. Lakini kwenye barabara hiyo, hicho ni kipande tu cha kufika Muze kilomita 37. Hii ni jumuisho la barabara ya jumla ya kilomita 200 mpaka Kiliamatundu. Barabara hii ndio barabara inayobeba uchumi wa bonde lote la Ziwa Rukwa na jimbo lote la Kwela. Sasa hii barabara kuna kipande kimekuwa na huyu consultant aliyepewa kufanya upembuzi yakinifu mwaka wa 3 sasa, no plan. Hiyo ripoti haijakamilika na barabara hiyo ya Kiliamatundu Muze Ntendo mpaka Majimoto inaunganisha mikoa mitatu kwa pamoja, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe na Katavi. Na kule tayari kuna shughuli nyingi za uchumi zinaendelea pale. Tuna watu wa gesi ya helium wako kule site, lakini barabara ni mbovu. Na ubovu wa barabara hii, Injinia Kasekenya tulienda na wewe mwaka jana, ina madaraja ambayo kila mwaka lazima yabebwe na mvua, na yale madaraja yanagharimu takribani bilioni 9 mpaka 10 kila mwaka, na huwa hakuna option, lazima atengenezwe kwa sababu yakishaondoka hamna mawasiliano popote. Kwa hiyo solution ni barabara hiyo ya lami iweze kujengwa kwa wakati, kama alivyosema ndugu yangu Mwenisongole, barabara yake yenyewe inaishia Kamsamba ambapo ni Kiliamatundu. Unatoka hapo unaunganisha na jimbo la ndugu yangu Geoffrey Pinda kule Kavu. Tayari mtakuwa mmefanya connection ya mikoa mitatu atipa, kwa maana ya Songwe, Katavi na Rukwa, na impact ya uchumi, kwa sababu bonde lile unajua jinsi lilivyokuwa na ardhi yenye rutuba, kilimo kizuri cha mpunga, lakini ziwa Rukwa linazalisha samaki wengi. Mtakuwa mmeinua uchumi wetu kwa namna ya pekee kabisa. Lakini jambo lingine la tatu ambalo nataka niongelee na limeongelewa na wabunge karibia wote waliosimama wa mkoa wa Kigoma, Rukwa na Wasongwe, wanaongelea habari ya uwepo wa hizo meli katika Lake Tanganyika. Ameongea ndugu yangu hasa kwa data ambazo zimetoa picha halisi juu ya umuhimu wa kuwa na meli ndani ya ziwa Tanganyika.
Meli ya Liemba iliondoka kwenye matengenezo, lakini mwongozo mpaka leo hii hatujui zitarudi lini. Basi tuombe meli mpya. Sisi tunafanya shughuli za kilimo, soko kubwa kama alivyosema ni DRC. Hata mapato ya bandari tunayojinasibu kwamba bandari kwa mwaka huu itaweza kuandika faida ya kuingiza trilioni 1 kwa mara ya kwanza ni kwa sababu ya DRC peke yake kama nchi. DRC ina sehemu kuu kubwa ambazo ukienda Eastern Part kuna sehemu ambayo unapitia bandari ya Kigoma, lakini kwenye upande mwingine wa Katanga lazima upite kupitia mkoa wa Rukwa kwa maana ya Kasanga, upite Kabwe na kwa Kalema kwa upande wa Katavi. Kwa hiyo hii so option, tumejenga zile bandari, lakini tuhakikishe kwamba sasa meli inakuja ili bandari zile tulizoweka mabilioni ya fedha ziweze kuwa na tija ya kuinua uchumi wa mikoa hii mitatu kwa wakati mmoja. Lakini pia niongelee jambo ambalo lilifanyika wakati wa zamani sana, miaka zaidi ya 20 iliyopita. Kulikuwa mpango wa kuunganisha reli ya Tazara na mkoa wa Rukwa kwa maana ya mpaka kufika kwenye bandari ya Kasanga na bandari ya Kabwe, kwa maana ya kujenga reli inayounganisha reli ya Tazara. Itapita katika jimbo langu la Kwela la Hela, itapita Kaengesa, itaenda Matai kule Kalambo kwa ndugu yangu Mheshimiwa Kandege, na baadaye itaunganisha bandari ya Kasanga. Hii reli ni muhimu. Naomba ile document iliyofanywa kazi na NDC mkaifufue upya, muanze kufikiri, kwa sababu tusipofanya hivyo tutawafukuza watumiaji wa bandari yetu ya Kasanga ambao ni wa DRC. Wataenda kwenye bandari nyingine za Namibia, wataenda bandari za Msumbiji na South Africa, kwa sababu spidi yetu inacheleweshwa, kwa sababu miundombinu yetu bado sio rafiki sana. Nikuombe pia ndugu yangu Injinia Kasekenya, utakuwa na kumbukumbu ulipofanya ziara ndani ya jimbo langu la Kwela, kuna ahadi za kujenga barabara kiwango cha lami kwenda seminari ya Kaengesa kilomita 3 mmezichukua nyie TANROADS. Nikuombe sana hii ahadi mkaitimize, kwa sababu ile ahadi ni ya Mheshimiwa Rais mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wewe mwenyewe ulivyokuja jimboni kwangu ulijionea umuhimu wa barabara hii. Nikuombe sasa katika bajeti tunaenda kutekeleza muone namna ambayo mnaweza mkakamilisha barabara hii ya Kaengesa. La mwisho, sio mwisho kwa umuhimu, naomba niwaombe Mheshimiwa Waziri na Naibu, tunahangaika sana na Mheshimiwa Rais anahangaika sana kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Pengine unaweza kupata financing kutoka kwenye taasisi Bretton Woods institution kama World Bank na taasisi nyingine African Development Bank. Naomba kwenye usimamizi wa fedha hii, inapofika mkandarasi amefanya ile kazi, tumlipe malipo yake kwa wakati. Kuweka hizi pesa, na ninajua sio jambo la kawaida, haiwezekani karibia kila miradi mingi lazima kuwe ucheleweshaji ambao tunapelekea kulipa interest kubwa. Kawaangalieni wanaofanya approval kwenye level ya wizara au wizara ya fedha. Yawezekana kuna ujanja ujanja fulani unafanyika ili malipo yacheleweshe kwa makusudi, baadaye itokee interest. Jambo hili halikubaliki. Mheshimiwa Rais anapambana kwa namna pekee kutafuta fedha. Nimekupa mfano leo, nilikuwa naangalia kuna fedha hapa interest tulipigwa kwa ajili ya kuchelewesha malipo. Nina figa nyingi hapa, sitaki kuzitaja sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya muda nitakuletea uone impact ya tatizo hili. Kwa tutakuwa tunapata mkopo wa kujenga, lakini tunachelewesha makusudi, aidha iwe katika wizara yenu hiyo ya ujenzi au wizara ya fedha. Kaeni mjitathmini kati ya wizara hizo mbili, ni namna gani mnaigharimu serikali kwa kulipa interest kwa wakandarasi ambazo hazina sababu yoyote ile, kwa sababu tuna room, mkataba unatupa section ina provide siku 56 anaposubmit invoice mkandarasi, tuwe tunafanya tathmini. Sasa mpaka zinapita siku 56 zinafika 100 mpaka 160 interest na accrue, baadaye tunalipa fedha nyingi. Ili ni kuombe waziri, nilikuwa nataka nije kushika shilingi kwa sababu ya jambo hili, niombe tu kalifanyia analysis ya kutosha uone ni hasara ngapi serikali imepata. Kama kulikuwa watu wamefanya uzembe, kachukue hatua ya haraka. Na hii system ya defund system hii ina approval nyingi. Lengo la approval ni kufanya control, kwa maana mmeweka level 16. Lakini kama hiyo control inaenda kutupelekea hasara ya nini? Nendeni katafute level chache tu ambazo watakuwepo watu makini, wanafanya scrutiny ya dokumenti zetu, wana approve, malipo yanafanyika, ili tuepukane na interest hizi tunazolipa pasipokuwa na sababu yoyote ile. Nikuombe sana. La mwisho sasa, sio mwisho kwa umuhimu, watu wameongea sana mkoa wa Rukwa, sisi pekee ndo hatuna uwanja wa ndege. Tuna vivutio vikubwa vya utalii kama Kalambo Falls na uwanda wa Ziwa Rukwa kule tuna nyanda za Liambalia Mfipa.
Zuri kabisa, lakini uwanja wa ndege ambao unaweza ukapromoti utalii katika eneo hili hatuna. Mwaka wa tatu uwanja wa Sumbawanga unaongelewa katika bajeti hii. Nikuombe waziri, tumechoka na tumekubaliana, niko na wenzangu kwenye hili sasa tutashika shilingi, tujue uwanja wa ndege wa Sumbawanga mnajenga lini, ili na mkoa wetu wa Rukwa uweze kuinuka. Sasa tunahangaika mpaka tuende Songwe, uwanja ambao walikuwa wanagombaniana jina, sisi hata wakugombania jina haupo. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.